Sisi kama wilaya tuliunga mkono hizo juhudi kwa kutumia nguvu zote. Pamoja na kuwekwa vituo vya chanjo katika wilaya Namtumbo, sisi tuliamua kujiongeza. Katika mikutano ambayo nimeifanya vijijini kwa ushirikiano na viongozi wenzangu, tulitumia hilo kama vile vile jukwaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata chanjo. Tulikuwa tunaelimisha wale ambao wako tayari wanaamua kuchanjwa hapo hapo. Kwa hiyo hatukuweka vile vituo vya moja kwa moja, hivyo vilikuwepo, lakini vile vile tukatumia hiyo nayo ni nafasi nzuri kuelimisha mtu na ambaye anakuwa yuko tayari alikuwa na chanjo. Kwa hiyo katika chanjo tulioletewa mwanzo ya Johnson Johnson tuliweza kufanikiwa kwa zaidi ya 100%, kwa maana ya kwamba zile dozi tulizoletewa ziliisha, tukaomba na zingine kutoka kwa majirani zetu ambazo nazo zikaisha. Na zilipokuja tena dozi za Sinopharm tuliletewa dozi 6,300 na zote nazo tukaweza kuzitumia zikaisha. Kwa hiyo nazo tumezitumia kwa 100%. Sasa katika mkoa wa Ruvuma, wilaya Namtumbo ndio tunaongoza kwa kuchanja wananchi wengi zaidi kuliko halmashauri zingine. Kwa hiyo jumla mpaka sasa hivi, kwa sababu hatuna sasa chanjo iliyobaki, zote zimeisha. Jumla ya watu ambao walichanjwa kwa wilaya ya Namtumbo ni 6,300, wanaume wakiwa 2,419 na wanawake ikiwa 3,881. Na bado wananchi wanahitaji na tuko tayari kuendelea na hilo zoezi pale serikali itakapotuongezea dozi zingine kwa ajili ya wananchi kuendelea kuchanja. Leo.
Kwa awamu ya kwanza tulipokea dozi ya JJ ambao zilikuwa dozi 6,300 na kidogo. Tulizipokea toka tarehe 6 mwezi wa 8 tulizindua uchanjaji ngazi ya halmashauri. Baada ya tarehe 3 mkoa kuzindua na sisi tarehe 6 tukazindua, tukaanza kuchanja wananchi. Tarehe 12 mwezi wa 10 tukawa tumemaliza. Kwa hiyo tujipongeze Namtumbo, tulichanja watu 6,475. Tulipokea aina nyingine ya chanjo Sinopharm. Tulianza kuchanja tarehe 27 ngazi ya halmashauri. Tulipokea dozi 5,300 awamu ya kwanza. Niwahakikishie nyinyi mlikuwa mashahidi, wananchi walizipokea zile chanjo, tukazichanja zote zikaisha. Tukaomba ngazi ya mkoa, tukaletewa dozi 500, wakachanja zote zikaisha. Tukaomba tena, tukaletewa dozi 500, tukachanja zote zikaisha. Kwa hiyo kwa mkoa wa Ruvuma kwenye Sinopharm, halmashauri ya Namtumbo imechanja watu 6,300. Sisi ndo tunaongoza kimkoa kwa kuchanja watu wengi.